Jambo la jana, asali ni chakula kizuri kuliko vyakula vyote, chakula kitamu kuliko vyakula vyote. Asali katika Biblia, katika kitabu cha Marko tuliona kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa anavaa singa ya ngamia na akawa anakula nzige na asali ya mwitu. Kwa nini waliita asali ya mwitu? Kwa sababu hawakuwa na wafugaji wa nyuki siku zile. Asali waliipata kutoka mwituni. Lakini Wayahudi walikuwa na asali ingine, asali ya matunda. Walikuwa wanakamua juisi ya zabibu na kuichemsha kwenye maji ili maji yaondoke na ibaki, tuseme tunaweza kusema siku hizi wanaita smoothie, lakini ibaki matunda yasiyo na maji au syrup kwa Kiingereza. Na hii waliiweka kwenye vibuyu wakiziba hewa isiingie, na iliweza kukaa hata mwaka mzima, na walipeleka hekaluni kama sadaka ya kinywaji. Mtu ukitaka kuitumia ulikuwa unaongeza maji tu, unapata mvinyo ambao walikuwa wanaita mvinyo mpya, kwa sababu ukichanganya na maji ukiacha zaidi ya siku mbili ilikuwa inageuka kuwa pombe. Kwa hiyo walipoambiwa kwamba wanaenda nchi iliyojaa maziwa na asali, haikuwa asali ya nyuki tu, zaidi ilikuwa kwa sababu walikuwa na matunda mengi ya zabibu. Wale wapelelezi waliporudi kutoka kupeleleza nchi walisema ni kweli nchi imejaa asali na maziwa na matunda yake ndiyo haya. Walikuwa wamebeba kichala cha zabibu ambacho kichala kimoja ilibidi wabebe watu wawili. Asali ni chakula, lakini pia nasema kwamba asali ni dawa iliyo tamu, wakati sukari ni sumu tamu.